Na nchi. Kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukatufunulia watoto wachanga. Bwana Yesu aliposema na kushukuru Baba na umewafunulia watoto wachanga, kumaanisha wale atfal, watoto wadogo kabisa. Alimaanisha wadogo katika kuona kwamba wenyewe hawawezi bila mwingine. Kwamba nakushukuru kwamba umewafunulia hawa ambao they are not philosophers, thinkers, lakini wao wanashukuru kwa yote. Ndio ambapo hata tumesikia katika historia yake kwamba ni kitu kama cha ghafla tu, ingawa hakuna kifo cha ghafla kimsingi. Sababu tunajua tunapozaliwa tayari unatembea na tiketi yako ya kufa. Na tunasemaga kafa ghafla, hakuna kufa ghafla wapendwa. Kufa ghafla hakuna. Kufa ni mpango wa Mungu upo, kwa hiyo lazima tutakufa. Kuluna saufa na mutu, lazima tutakufa. Kumbe vizuri tukawa tunajiandaa pia kwa kifo chetu. Now, tumesikia historia ya kifo chake kwamba ghafla tu watu wanapigiana simu, wanaenda hospitali, anamwambia mwenzake anashindwa kuhema. Baada ya muda mfupi anaambiwa amefariki. Amefariki. Sasa tunaweza tukajiuliza vingi, kwa nini amefariki? Basi ni akili, lazima ujiulize pia kama mwanadamu. Kwa nini amekufa? Mbona alikuwa salama? Mbona alikuwa sawa? Sasa tunapokuja kwenye masuala ya Mungu kwamba Mwenyezi Mungu anampangia kila mmoja namna yake na wakati wake wa kuondoka. Kumbe hata Sebo ni namna yake na wakati wake wa kuondoka ukiwa umefika. Kama ingekuwa muda wake hujafika asingekufa, tungekuwa naye sasa hivi. Labda tungekuwa tunaomboleza kifo cha mtu mwingine. Yeye angekuwepo. Lakini amekwenda kwa sababu muda wake wa kwenda umefika. Kumbe sisi tunaomboleza, tunasikitika, tumepoteza mmoja watu mahiri kabisa katika tasnia ya habari, watu mahiri kabisa katika utu, lakini basi wakati wake umefika. Na mwanadamu wakati wake ukifika lazima afanyiwe maziko, azikwe, kwa sababu watu waliokufa tuishi nao ndani. Ndio maana Sebo hata pale hospitali alipoambiwa sasa amefariki, hawakurudi naye nyumbani, walimwacha mochwari kwenye nyumba wanazokaa wafu. Kumbe tunapaswa kukubali mipango ya Mungu, hapana kusikitikia mno mipango ya Mungu. Bwana anaposema na kushukuru sababu waficha wenye hekima na akili. Wenye hekima na akili ndio wale ambao hawakubali. Hawakubali vifo, hawakubali situations ngumu katika maisha, na kutaka kama wakati mwingine kuwa na maisha ya kama mtu kama ana akili sawa sawa, yani anajitetua bila sababu, yani to accept the situation, hatuko tayari. Na walika wapendwa, sisi tukubali kwamba Sebo amekwenda na amekwenda katika mpango wa Mungu kwa wakati wake. Yani miaka ya 51 karibu alofika sasa, au mwezi wa pili, miaka 51 anayokwenda nayo ni umri wake wa kutosha kabisa ambao Mungu amemuita kwa wakati wake na katika mazingira yake ambayo Mungu ameyaruhusu. Wapendwa, ukisoma kitabu cha Ayubu unakuta Ayubu kabla hajapata mahangaiko makubwa alikuwa mtu mwema sana mbele ya Mungu na watu. Na mpaka shetani anamwambia Mungu, huyu anakutii, huyu anafanya vitu vikubwa, anakuabudu muda wote kwa sababu umemfanyia mema. Ngoja mimi nimjaribu, alafu uone kama anaweza kuendelea kuheshimu. Mwenyezi Mungu anamwambia Ayubu, anamwambia shetani kwamba nenda kamjaribu, lakini sio kupita uwezo wake, asije akakufuru. Wapendwa, sisi mara kadhaa tunakutana na majaribu, lakini mara moja tunakufuru, mara moja tunamtafuta mchawi nani, mara moja tunahangaika na kila mtu, mara moja tunafanya mikesha muda wote. Wapendwa, jaribu lako ni la nguvu yako, sio zaidi ya nguvu yako. Jaribu lako ni la nguvu yako. Ukisimama imara na ukiendelea kumwangalia Mungu, utasimama tu, utainuka. Lakini wakati mwingine tunajidondosha, tunajiongezea maadui, una tatizo dogo, lakini baadaye unaanza kutafuta kila kitu, unachakua chakua, unaanza kumuona kila mmoja mbaya. Kama sasa unaona mpaka tumekuwa na hasa sisi wa Kristo, sisi tumekuwaje? Christianity goes with intelligence, eh? Ukristo ni unaenda na akili, lakini siku hizi Ukristo umekuwa kama dini ya wapumbavu kabisa. Jitu linakosa mtoto, baada ya wiki mbili tukafunga ndoa, baada ya mwezi anataka kuzaa mtoto, baada ya mwezi mmoja ndoa. Enjoy ndoa yako. Unataka kubeba mimba ndoa mwezi mmoja ndoa nini? Unaanza kuhangaika mwezi mmoja wa ndoa, miezi miwili unaanza kuhangaika, mbona sipati mtoto, sipati mtoto. Mwezi mmoja miwili, enjoy ndoa yako kwanza, mwaka mzima enjoy na mume wako.
Wewe baada ya miezi 3 tayari tumbo ataenda, atatoka naye, ataenda naye wapi na mtumbo wako? Sasa miezi 3, mwaka mmoja hujapata mtoto, unaanza kwenda kwenye mikesha sasa. Kucha nzima kwenye mikesha kila siku. Kila siku kwenye mikesha. Na tunavyojua sipopatieni tunaenda kuwapeni mimba kanisani kwenye maombi. Pokea mimba, pokea, napokea, mimba inapokelewa kwenye kitanda cha ndoa, sio kanisani wapendwa. Mimba inapokelewa kwenye kitanda cha ndoa, sio kwenye maombi. Wewe unapokea mimba, unapokea mimba, unarudi nyumbani alfajiri, baba anaenda kazini, wewe unabaki nyumbani. Alafu unabaki mama mkwe mtoto wa mama mkwe hataki mimi nizae na mwanae, mama mkwe akanifunga, mama mkwe wewe umejifunga mwenyewe mndazibu, wewe ukafunga nani? Umesikia wimbo alikuwa anaimba, Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Na ndio wanaopendaga sana kuimba nyimbo za hivyo. Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Wewe ushapungukiwa na akili, upungukiwa na nini? Mbona ushapungukiwa na akili? Kwa hiyo we don't use our brain sometimes. Tunapokutana na matatizo, tunapokutana na shida, naamini wale wazazi, walezi, wasebo, familia yake, take it very positive kwamba ni mpango wa Mungu. Hapana kuona kwamba labda Sebo amekwenda ili sisi shughuli zetu pale zishindwe, labda alikuwa mfanyakazi mahiri, sasa tutaanguka. Kuna ushindani pia wa biashara, labda wenzetu fulani kwenye biashara wamefanya hivi ili watupite kwenye. Hapana, ni mpango wa Mungu kwa wakati wake, na Mwenyezi Mungu anaruhusu matukio yatokee, pia wakati mwingine kuona imani yetu tumesimamaje katika imani. Kumbe na walika wapendwa, tumwache Mungu aitwe Mungu. La pili, Bwana anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Msiba kimsingi, neno musiba, musiba ni neno la Kiarabu, maana yake hasa ni janga, sio tu kufiwa. Musiba ni janga. Janga kupoteza kazi mfano, kupoteza nyumba labda imeungua, au mvua ilionyesha hivi, inawezekana kuna mafuriko makubwa kabisa, kuna watu nyumba zimezama. Huo msiba. Sasa Bwana anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, wenye kulemewa na msiba kama huwa sema. Tunakwenda kwa nani? Tunamwangalia Kristo, tunamkabidhi yeye. Yeye anapobeba sisi tunapata wepesi, tunapata wepesi katika huo uzito wa janga letu. Lakini tukitaka kujiangalia sisi, ndio sasa hiyo nimesema kwamba tutaanza kutafuta wapi mchawi, nani kasababisha, kwa nini amekufa, na tunaanza hata kumsumbua huko tunakompeleka, kwa sababu hatumwachi sasa aende kule ambako muumba wake amemuita. Tunaanza kumweka weka hapa, tunaanza kuhangaika naye, na ndio maana tunaanza kuhangaika na wafu, si kitu gani. Wewe mtu amekufa sasa hivi, Sebo tuanze kusema jamani, haya tunaanza maombi, Sebo ainuke. Akiinuka nani atabaki? Hata Martha na ndugu yake Mariamu, Injili ya Yohane, kaka yao Lazaro alipokufa amemzika, Bwana pamoja na kuambia, je, unasadiki Martha? Ndiyo Bwana nasadiki, wewe ndio. Lakini walipokwenda kaburini, Bwana anasema toeni jiwe. Ah, ananuka. Acha acha ananuka. Hataki kutoka kama vile tutaki wafu sio wanabaki huko. Sasa sisi tusichetuke. Bwana ameruhusu, sisi tunamwacha Mungu aitwe Mungu.